Maendeleo, na ndio maana alivyokuwa anahubiri kwamba anataka kwenda kuzungumzia kuhusu rais, watu walikuwa wanampokea kwa mapokeo makubwa. Kwa hiyo asifikiri walikuwa wanampokea yeye. Yeye alikuwa tu kama punda pale. Alikuwa na punda, ule ujumbe wake ndio ulikuwa umebeba kwenda Yerusalemu, ule ujumbe ule ndio Yerusalemu. Sasa asifikiri sasa hivi atarudi kutoka Yerusalemu, atatukana tu, atazomewa. Kwa hiyo Gwajima asijidanganye kabisa, na namwambia asijidanganye. Yeye aelewe kwamba ujumbe alikuwa anafikisha kwa Watanzania kipindi kile ulikuwa ujumbe kwenye system yake ya siasa, na kila kitu kimepangiwa kazi yake. Watu wa siasa waendelee kufanya siasa, watu wa dini waendelee kufanya dini, na watu wa wasanii waendelee kufanya usanii. Lakini ukicontradict haya mambo, eti anasema mbona nilipokuwa nazunguka nilikuwa nafanya sijui siasa. Ulikuwa umebeba ujumbe gani? Unajua wana contradict hawa watu. Ndio maana nasema wakati mwingine hawa watu nao tunatakiwa tuwapime akili, inawezekana sio wazima. Wewe umepeleka ujumbe kwa wananchi kwamba nakuja kuzungumzia rais na maendeleo yake anayafanya. Kwa wananchi wamekupokea kwa sababu wanataka wasikize ujumbe. Lakini leo unasema oh, sijui kuna contradiction, sijui kuna nini. Mimi sidhani kama ni hivyo. Aelewe kwamba siasa haijazitenga hizi dini. Siasa iko na hizi dini, ila nchi yetu sio ya kidini, lakini dini ziko ndani ya nchi yetu. Wasanii wako ndani ya nchi yetu. Wewe umesajiliwa kama msanii wa kuimba Bongo Flava au kuimba sijui nini, fanya kazi yako ya sanaa. Haujasajiliwa kutukana nchi. Ujue aliyekuweka pale ni nchi. Nchi ndio imekusababisha wewe uwe Diamond Platnumz. Nchi ndio imesababisha wewe uwe Gwajima. Nchi ndio imesababisha wewe uwe askofu. Hii nchi na amani hii unaiona tumetulia ndio inasababisha haya mambo yote. Yaani Dr. Samia ameichukua nchi kwenye mazingira yale na ameiweka imekuwa ya amani na utulivu, ili wakina Gwajima waendeshe mambo yao ya kidini, sio kutukana nchi. Sio kutukana nchi. Kwa hiyo mimi nasema ile Gwajima aliangalia asije. Amezungumzia kuhusu kufungwa kwa kanisa na ametoa siku. Hoja nyingine aliyozungumza ni kufungwa kwa kanisa na ametoa siku 10. Naomba nimkumbushe Gwajima aelewe, serikali haichezewi. Afate masharti ya kusajili kanisa lake. Hakuna taasisi isiyokuwa na usajili kwenye nchi. Hakuna taifa la kuchezewa. Kwa nchi yoyote na utaratibu wake. Gwajima ameenda kusajili kanisa la Ufufuo na Uzima kufanya kazi ya kuhubiri Injili, sio kazi ya siasa. Kuhubiri Injili, kusema neno la Mwenyezi Mungu. Yeye akifika kuanzia mwanzo, waumini wamejaa mule ndani, anazungumza siasa, anawapotosha. Haya mambo yametokea Uganda. Ndugu yangu, Uganda pale kuna mhubiri mmoja alihubiri watu akawadanganya. Mwisho wa siku akawachoma kwenye kanisa wakafa wote. Yeye alikimbilia London kupumzika. Watu walikufa kanisa zima. Alimwaga petroli akawaambia tunachoma hii kanisa ili mwende mbinguni. Sasa watu wamekuamini, ni kitu cha kawaida kabisa. Watu wanamwamini, wanaamini wasanii wetu. Wanakuamini wewe kwenye kuimba kwako. Wanaamini wewe kwenye injili yako. Sasa leo umesajili kanisa kwa ajili ya ufufuo na uzima, kuhubiri ufufuo na uzima. Wewe unaenda kupeleka siasa mule ndani. Haiwezekani. Sasa wamelifungia ile kanisa. Walifungia ile kanisa, taasisi ambayo umeenda kusajiliwa kwayo ndio wamelifungia ile kanisa. Leo unawapa siku 10. Kuna taratibu za kawaida za kuomba serikali na ikakufungulia, kwa sababu kilichofungiwa ni kanisa lako wewe, lile sio kanisa la wale waumini. Naomba uniambie, unielewe kidogo. Lile kanisa sio la waumini, lile kanisa ni la Gwajima, na yeye ndiye anaweka management. Maana yake alienda kuomba kibali. Yaani kama wewe TV yako inaitwa Bato, wewe umeenda kuomba kibali cha Bato. Sawa? Kinachofungiwa ni Bato. Haifungiwi waandishi wa Bato. Wenyewe waendelee, watafute sehemu nyingine waajiriwe.
Sawa? Sasa Gwajima kilichofungiwa ni kanisa la Ufufuo na Uzima. Yeye alienda kuomba usajili, sio wale waumini, aende kufata taratibu nyingine za kuomba usajili. Lakini kulikuwepo na askofu mmoja naomba nikukumbushe. Alikuwa maeneo ya Mwenge. Aliwahi kusema, mnamuona huyu mtu mwaka 95. Huyu nimetumwa na Mungu. Huyu ndio atakuwa rais wa nchi. Huyu ndio atakuwa rais wa nchi. Nimetumwa na Mungu. Bahati Mungu, uchaguzi ukaisha, jamaa akapigwa. Jamaa huyo nafikiri sasa hivi ni marehemu. Naomba nikwambie tu Askofu Kakobe alimleta Mrema na kudanganya umma kwamba amepewa ufufuo na Mungu. Na kwa sababu ana watu wanamwamini, basi wakasema, lakini mwaka 95, lakini Mrema akashindwa.
Mwaka
Watu wakamuuliza, askofu vipi, si umefufuliwa, umepewa ufufuo? Ufufuo uko wapi? Baadaye serikali, yeye alikuwa amejenga kanisa liko barabarani kabisa, barabarani kabisa. Kwa hiyo serikali ikaomba ikate barabara yao ili watu wapite. Akatengeneza matisheti na waumini wake, uongo na kweli, na wapa siku ngapi, hamna serikali ukiweka barabara hapa sijui Mungu atafanyaje. Lakini mwisho wa siku serikali ikaleta greda ikapitisha na wakamwachia eneo lake, maisha yakaendelea mpaka sasa hivi. Lakini huyo huyo Kakobe, serikali na upitisha nguzo za umeme, waya wa umeme wa TANESCO juu ya paa lake. Akasema mtaweka umeme hautawaka. Lakini serikali ikaendelea kuweka nguzo, mafundi wa TANESCO wakapitisha umeme pale na umeme ukaendelea kuwa. Kwa hiyo haya mambo ya kupeana siku 10 haya ya Gwajima, mambo ya uongo. Gwajima yeye ni nani nchi hii? Yaani Gwajima, unataka kuniambia Mungu alimshusha Gwajima? Mimi mwenyewe njaa ikinipiga hapa natengeneza kanisa. Mimi nakwambia ukweli.
inaitwa kanisa la Joseph Yona.
Naita kanisa la natengeneza tu jina zuri. Maji ya uzima. Nahubiri watu, na ndio maana maaskofu ambao wamekuja, unajua hizi kazi ni za kuhubiri Injili. Unaweza kupewa na wewe uhubiri, lakini usifikiri kwa sababu na wale watu wanaokuamini basi ukafikiri wewe ni Mungu. Sasa Gwajima anafikiri ni Mungu, kumbe ni mwanadamu tu, anatisha watu, lakini anatisha wajinga wenzake. Hawezi kunitisha mimi, hawezi kutisha serikali. Na ndio maana tunamwambia hivi, serikali iendelee kukaza uzi ule ule, hakuna kufungua kanisa mpaka afate taratibu alizofungua hilo kanisa la Ufufuo. Umefungua kwa ajili ya nini? Kuhubiri Injili ya Mwenyezi Mungu, na Bible zipo. Kama unataka kwenda kufanya siasa mule ndani, hautaruhusiwa. Na nakwambia kabisa hataruhusiwa. Wala hakuna tena, sasa hivi hakuna serikali ya kuchezea. Kwa sababu walipewa 4R, wamezichezea, sasa wanatakiwa wacheze kimziki mziki. Yaani hao jamaa wanatakiwa wacheze mziki wanaotaka. Kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa 4R, ndugu yangu. Upendo, kuheshimu, reconciliation, resilience, ustahimilivu. Lakini mwisho wa siku watu hawataki. Watu wanataka mabavu. Sasa ameachia dola iendelee na shughuli zake. Kwa hiyo Gwajima asitegemee kutoa. Basi imebaki siku ngapi? Alitoa siku 25, leo bado siku 9. Alitoa siku leo tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 17 leo.
Leo tarehe 17. Si alitoa siku 10, bado siku 9. Siku 9 sijui siku ngapi. Tusubiri hizo siku 9 ziishe. Mwisho wa siku yeye ndiye atawajibika. Kwa sababu anaendelea kutoa kauli za kichochezi na uongo, na yeye mwenyewe akicheza tutamlamba, tumweke naye apumzike kidogo.
Mtamlamba.
Tutamchukua tumweke tu kule sero, asitusumbue sumbue, anatupigia makelele hapa. Hakuna namna, hakuna kuchezea taifa.
Anaweza akakaa selo.
Tunampeleka tu, kwani yeye ni nani? Yeye ni nani katika taifa hili? Yeye ni nani katika taifa hili?
Si askofu.
Askofu wa wapi? Yeye ni askofu kujipa jina la waskofu.
Kwamba askofu pia anaweza kupigwa.
Na tunamheshimu, tunampiga, kwani maaskofu wangapi? Hivi nyie, wewe niwaambie, huko nyuma, maana leo tunazungumza kwa sababu sijui Ukristo sijui nini. Hivi mkumbuki huko nyuma mashehe waliwekwa ndani. Kwa hiyo mashehe hawana haki. Hawana haki. Wewe askofu ni nani usiwekwe ndani? Shehe hana haki.
Amekosea.
Shehe ana haki kama askofu alivyo na haki. Tena shehe amepitia taratibu za kidini na amefika pale. Huyu wa kujipachika huyu, na tumemheshimu kuwa ni askofu, afu analetea mambo tunaweka ndani na hakuna mtu wa kuzuia. Mimi nakwambia, akileta utoto tunamweka ndani.
Kwa ataenda jela.
Tena tunashauri vyombo, akileta utoto weka tuone nani atamtetea.
Wasituletee mambo ya kitoto kwenye nchi yetu. Lazima tuheshimu mipaka ya taifa. Haiwezekani mtu, unajua, ngoja nikwambie ndugu yangu. Nilikuwa nataka nizungumze kitu fulani. Ngoja nizungumze kwanza afu baadaye tutakuja kuweka mambo sawa. Nataka nizungumzie kuhusu JK na wastaafu. Kuna mambo mawili hapo afu kabla sijaje kwa huyu muhaini JK. Ujue mimi nawaambia siku zote ukiangalia trend ya huyu.